Okay. Mambo vipi? Naitwa Talent. Karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama hujasubscribe basi bado wewe hujawa mwanafamilia, please naomba usubscribe. Then bonyeza kitufe cha alama ya kengele ili wewe itakusaidia kabisa kupokea masomo haya kila itwayo leo. Kila pale nitakapokuwa naweka, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya for free, au sio wadau? So today kuna mdau aliuliza namna gani tunaweza tukasaidi cheni vocal yetu. Tushaelekeza mambo ya kusaidi cheni kwenye file na nini na nini. So leo nitaelekeza namna ya kusaidi cheni katika Cubase. So kama kuna watu pia wanataka kuelewa namna ya kusaidi cheni katika Studio One, so unaweza ukaacha comment hapo chini, pia nikaandaa namna ya kusaidi cheni kwa kupitia Studio 16. Okay. So tusikilize sauti ya msanii wetu ambao tunakwenda kuitumia leo katika kuelekezana nini alichokiimba. Yeah.
Oh, ah. Kweli utaweza kwa nami au ni kiki kitani, dele mapanga kiunoni, kuvuta ganja getoni, huwezi kuishi na mimi, mchizi boti, ofisi yangu maskani, vita na mapoti.
So kama unavyoangalia grupu yangu haina kitu chochote. Sijaweka chochote wala sina mpango wa kuweka chochote kwa sababu hatupo kwa ajili ya kuelekezana namna ambavyo tunaweza tukasaidi cheni hiyo reverb yetu.
Oh,
Zaidi nitakata low ili kuniondolea kelele. So utakachokifanya baada ya kufungua group yako hapa, so utaisendi hii vocal yako katika group kama hivyo. Okay.
oh,
So baada hapo baada ya kutengeneza channel ya group, so tutakwenda kutengeneza channel ya effect. Okay. So baada ya hapo tutakuja katika effect, tuweke hiyo reverb ambayo tunataka kutumia. Okay. Utaacha iwe, unaweza kuweka hata full au ukaacha vile vile, kwa sababu ili upate uwanja mpana unapokuja kuongeza huku, iwe unatumia numbers kidogo, reverb inakuwa imejaa vizuri.
oh,
So baada ya hapo tutakuja utaweka compressor, then utaiset sasa kulingana na jinsi ambavyo wewe utataka, lakini hakikisha threshold inakuwa sio kubwa sana, hata inakuwa moja. Pia release itakiwa iwe inawahi kuachia, so mbaya ratio ikipanda kidogo. Okay, hizi zingine utaacha. So baada ya hapo utakwenda utawasha hichi active side chain hapa, hichi lazima uwashe hichi active side chain. So baada ya hapo utakuja utaweka kwanza effect yako ambayo ni hii. Ukiongeza sauti itakuwa hivi,
oh,
hautasikia iki side chain kwa hapo.
oh, ah. Kweli utaweza kwa nami.
So sasa ili kusudi tuanze kupata ile motion ya side chain, utakuja katika chumba kinachofuata utaweka side chain effect pap compressor, ukiwasha itakuwa hivi. Sasa kadiri utakavyokuwa unaongeza ndo kadiri side chain yako itakavyokuwa inafanya kazi. Tusikilize.
Oh, ah,
Unasikia eh? Kwa pale ambako sauti inakuwepo reverb inakuwepo hamna, na pale ambako pana reverb sauti inakuwepo hamna. Kwa pale ambako msanii anaimba anapoacha ndo kunakuwa kunafanya hiyo side chain.
oh,
Kwa hiyo hutaki kuweka nyingi sana mpaka isikike. Wanasema too much is harmful. So sawa na chakula kikiwa na chumvi nyingi, hata kiwa kina nazi na kila kitu huwezi kula.
oh, ah. Kweli utaweza kwa nami au ni kiki kitani, dele mapanga kiunoni, kuvuta ganja getoni, huwezi kuishi na mimi, mchizi boti, ofisi yangu maskani, vita na mapoti. Oh,
Hivyo ndio jinsi ambavyo tuna side chain.
Hivyo ndo jinsi ambavyo tuna side chain. So kitu kingine ambacho tunaweza kufanya hapa, kama tunaweza kuside chain compressor, sasa kwenye upande wa reverb, sasa tunatakiwa tusaidi chain. Kwa mfano nataka tusaidi chain labda delay katika vocal. So utakwenda kuweka group la effect hapa. So baada ya hapo, kama kawaida utaweka ile delay ambayo wewe unakuwa unaitaka kutumia. So utatumia delay yoyote tu. Utatumia delay yoyote ya kama hivyo vocal delay. So utaweka labda hapa moja labda ya 4. Okay, utaongeza hapa kama kawaida, utaweka compressor yako, pandisha ratio kidogo, ataki utaacha hivyo hivyo, release iwahi kuachia. Okay, so baada ya hapo usahau kuwasha hii hapa side chain. So utakuja kama kawaida, utaadi effect namba 2, hii itakuwa ni delay sasa.
Oh, ah,
Okay, so kama kawaida utakuja tena kichuma kinachofuata utaweka hapa side chain namba 2. Kwa ukiwasha hapo sasa inakuwa inafanya kazi. Wewe tuzime za juu.
oh, ah,
Umeona? So baada ya kishamaliza kuimba ndo inakuja ile effect inaingia. Kwa hiyo inasaidia kupata utulivu katika vocal.
oh, ah.
Hivyo ndio jinsi ambavyo tuna side chain wazee. Tumia hii njia, itakusaidia kupata quality katika production yako, sababu mambo yanakuwa hayaingiliani. Kila kitu kinabidi kipate nafasi. Chumba kikijaa makorokoro mengi hutapata nafasi ya kukaa. Ndivyo ambavyo mziki tunafanya. Mziki ni kujitahidi kupata ile nafasi ya chombo kwa chombo, ile nafasi ya kila kitu kusiti right way on the mix. Nasema kila kitu kisikike, bass isikike, nini isikike, instrument zisikike. Kama hujui namna ya kuside chain kwenye upande wa vinanda, ipo video ambayo nishaelekeza kwenye FL Studio. So hapa nimeelekeza namna ambavyo tunaweza tukaside chain vocal yetu kwenye upande wa delay, reverb na vitu vingi tu unaweza ukasaidi chain. Kwa hiyo hichi ni kichache ambacho nimekuandalia leo. So kama kimekusaidia, like please. Pia naomba uache comment kama kuna chochote ambacho unataka tukikazie zaidi, ama nicheki kupitia namba 0682 52 16 04, nipigie au nicheki WhatsApp, tunaweza kuwasiliana na kupeana madini kama haya. Mimi sina la ziada, ndio Talent. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Chao.